Nimekuja geto, sawa. Nipo na demu mpya, yani simjui mimi mwenyewe, nimeokota tu kwa maklabu. Simu
Umeopoa.
usongee kwa sauti, sikia, unasikia? Hapa naogopa kulala, anaweza kachukua vitu vyangu. Hapa ni nimekaa hela ninazo mkononi, simu na mkononi. Naogopa kusinzia, nikisinzia akapita na vitu vyangu. Kwa hiyo yani nashindwa hata nifanyeje rafiki yangu, alafu yuko hapa ndani amelala hapa hivi.
Hivi wewe nisikilize sasa, nikupe ujanja mahokwa wewe. Kuchukua vitu vyako kuweka kwenye nguo zake. Hakuna mtu ambaye anaweza kajizaji. Wewe una akili ndogo, umeamini?
Hapo ngoja nifanye hivyo. Sema sina chochote hapa, ningekuungia hata nauli, sema tutawasiliana bana.
Acha tu mimi niwahi.
Haya.
Baki salama.
Oh, umsikie shemeji yako wewe kipara wewe.
The Lord has done it. Finally, finally, finally. The Lord has done it. Oh. Finally, finally, finally. I said the Lord has done it. Oh. Finally, finally, finally. Chineke mela ya. Finally, finally, finally. I said the Lord has done it. Oh. Finally, finally, finally. What seems impossible. Finally, hey. Finally, finally. The things that made me to cry. Oh. Finally, finally, finally.
Yo.
Finally, finally. The things that made me complain. Oh.
Yenu.
Ni ya kwetu, leteni.
Ni ya njooni nyie watoto wazuri,
Ni watoto wana adabu hawa.
nyie wana nidhamu. Asanteni. Mnaishi wapi?
Nyumba hii hapo.
Ah, pale.
Mnaishi na mama, baba na kwangu kwetu yule pale.
Kaka samani.
Nyie
Mambo.
Safi, habari?
Kaka samani. Wewe ndio umewafundisha watoto hii tabia?
Mama yao huyo. Wenyewe watoto nyinyi msione kichaka tayari mmebanwa. Sitaki tufa kama sana nitakubokoa wewe. Mimi sipendi mazoea ya hivyo sele, sawa? Mama yao labda ndo kafundisha. Afu hawa watoto hawakomi hawa. Wamefanya nini wajinga? Wewe acha kunikonyeza wewe. Unanikonyeza ili iweje? Ili iweje? Nitaacha siwajui mimi hawa.
kweli mgawane sawa? Uwe hivyo hivyo sawa? Sibadilike.
Ah, mkanunue juisi eh?
Ya nini hiyo hela? Umesikia dada, nilikuwa sijajua. Wale watoto mimi ndio nimewalea. Kama nilivyokuja Mbeya kwa taarifa, naondoka kwa taarifa. Asanteni sana wana Mbeya, ndo nataka nirudi Dar es Salaam sasa kule. Mtuombee jamani, kwa Dar es Salaam mambo ni mengi sana. Sawa, nilichowapenda wana Mbeya na nitawakumbuka sana. Nyinyi sio wanyimi wa chakula. Endeleeni na moyo huo huo, na ndio maana kumbe Mungu anawabariki. Mko na kina Mwamposa, kina Mwamnyeto, sijui kina Mwaisomo, kina nani, yani kina Mwamwa kibao. Ninawapenda sana, mmebarikiwa kwa sababu hiyo. So wanyimi wa kitu chakula. Mimi naondoka Dar es Salaam lakini siendi jumla. Tarehe 5 mwezi wa kwanza. Ukiwa hapa Tugimbe upande wa kushoto ni kulia, upande wa kushoto hapa panaitwa Mafiati. Hapa ambapo usiku wanakuwepo wadada wamesimama wanasubiri daladala usiku. Kuna duka letu la Black Store. Ni yani duka sasa, sikiliza. Achana simu mbovu mbovu. Tunakuja kufungua duka la Black Store ambalo Wewe utakuja kuamini kwamba simu zinazouzwa zote zimenyoka. Nitarudi tena tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Asante. Mungu akubariki sana. Naondoka nimeridhika, nimepata na kamchumba. Mungu awabariki sana. Nitarudi tarehe 5, sawa.
Walevi msiseme hatukuwaambia. We mtu ustuki, saa 7 saa 8 za usiku mtu anakunywa soda baa, ikiisha anaagiza nyingine. We tena upumbavu wako na bia yako unamwambia, kumbe soda tamu bwana, angalia wale jamaa wanavyotabasamu. Mtego ule, wanasubiri ulewe waje wachukue simu yako. Kuja ukurupuka baadaye. Jaribu kupiga ona kama inaita.
Mazingira mengine mmeyaona eh? Ni 200,000 tu kama nilivyokuambia.
200,000 ndugu yangu sio shida. As long as napata furaha na raha. Hii hapa.
Hii ni funguo. Na ujitahidi huo unafunga kwa sababu unajua sometimes mtu anaweza kukosea chumba. Natumai mtaenjoy.
Hamna shida.
Ndio, karibuni sana.
Hapa leo vipi leo hapa?
Halo? Eh, mama, kuna tatizo?
Sawa, mimi naenda.
Nakuja sasa hivi mama. Babe, nyumbani kuna tatizo.
Sikiliza. Ungeshtua kwanza afu ungeenda.
Nimeambiwa nisikie, nakuja but tutaasiliana sasa tutaasiliana baby.
Sikiliza basi. Nani mchumba? Samahani kidogo. Nilikuwa nasema umeona hali ambayo nimelipia 200,000. Tuongee man to man kiume.
Tumeongea hapa.
Ehe, nimelipa 200,000. Alafu mchumba ndo ameondoka, akasema kwamba kwao kuna matatizo. Sasa kwa sababu hata kulala hapa sijalala, ni kwamba tu nijirudishie hela yangu tu nini ili niweze kuondoka, kwa sababu unajua mimi nimekuja hapa nimelipia nini, lakini lengo lilikuwa nilale na mchumba,
Hiyo ipo nje na uwezo wangu, hayanihusu. Kubwa nimekwambia umesha saini chini na umeshapokea hela. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu tena kukurudishia hela zako. Pambana tu kaka, nakutakia usiku mwema.
au sio? Kwa 200,000 afu okay, 200,000 chumba kikubwa kama hichi peke yangu 200,000, alafu mtu anaondoka emergency 200,000, unatoka emergency, alafu emergency vipi mkosi gani hiyo?
Dunia haina huruma ye. Dunia haina huruma ye.